Bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, by the way, story kubwa in town bana ni kuhusiana na ujio wa kolabo ya mtu mzima Diamondplatnumz kutoka pale Usafini akiwa amemshirikisha mtoto wake wa kumzaa, nikimaanisha TiffahDangote au Princess Tiffah. By the way, mtu mzima Diamondplatnumz ni muda mrefu sasa hajarelease ngoma yake mpya. Utafahamu ya kwamba kwa mwaka huu 2020 by the way aliachia ngoma Jeje, then akaja akaachia audio mbili, isipokuwa Diamondplatnumz amekuwa anashirikishwa na msanii kutokea pale Usafini, nikimaanisha mwanadada Zuchu. By the way, ametokea kwenye ngoma zake mbili ambazo zimefanya poa sana tangu zilivyotoka official miezi kadhaa iliyopita. Na this time around ni kwamba Diamondplatnumz anataka kurelease mkwaju ambao utakuwa ni mkwaju wa kufungia mwaka huu wa 2020, na I think itakuwa ni video na humo ndani amemshirikisha mtoto wake TiffahDangote. By the way, kupitia ukurasa wake wa Instagram bana mtu mzima Diamondplatnumz bana alishare video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha mtu mzima TiffahDangote by the way akiingiza sauti, lakini moja kitu ambacho alikuwa akiimba ni kiitikio kinachofahamika kwamba sitaki. So huenda mwamba mtoto wa Diamondplatnumz akameingiza sauti maeneo fulani fulani hivi, lakini mzigo ni wa moto sana kwa sababu ambavyo unavyoonekana, na naamini ngoma itakuwa ni kali kuanzia audio mpaka video, kwa sababu unajua director ambaye atahusika humo ndani kuweka mkono wake au kutengeneza creativity zake ni pamoja na director Kenny kutokea pale Zoom Extra. Na hii ndio video clip ambayo inamuonesha mwanadada Tiffah by the way akiingiza sauti kwenye ngoma mpya Diamondplatnumz alomshirikisha mtoto wake. Hebu kwanza msikilize hapa Tiffah, then nitarudi.
Sitaki. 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 Sitaki.
You're the best, my darling.
Sitaki. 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 Sitaki.
Bana, by the way, kama ulivyoweza kumsikiliza mtoto wa Diamondplatnumz maarufu kama Tiffah, unaweza ukawa umemuona zile ambavyo alikuwa akiingiza sauti akiimba kwamba sitaki. Bana, mpaka this time ndio imekuwa trending story in town, kwa sababu kila mtu ni kama design fulani amepata maajabu. We Diamondplatnumz ameamua kumshirikisha mtoto wake. Ngoja tuone kipindi ambapo ngoma hiyo itatoka official, kwa sababu ni ndani ya mwaka huu 2020, before hata mwaka hujaisha Diamondplatnumz atakuwa tayari ameachia ngoma hii. Sasa ngoja tuone tufahamu ya kwamba ni kitu gani ambacho kimefanyika mle ndani ya chupa hili. Diamondplatnumz amefanya nini, lakini pia Tiffah ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa tunamuona akiimba atakuwa amefanya nini, na ni kitu kizuri kwa Diamondplatnumz ambacho amefanya kumshirikisha mtoto wake, kwa sababu mwamba ameamua rasmi kumleta mtoto wake kwenye game ya muziki akingali mtoto, na ukizingatia Tiffah ni mtoto wa kike ambaye by the way amekuwa na fan base kubwa. Ukienda kule Instagram mtoto Diamondplatnumz ana followers wengi zaidi ya milioni 2 kuliko hata wasanii ambao mimi na wewe tunawafahamu kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. So naamini ya kwamba Diamondplatnumz amefanya kitu kikubwa, na always mwamba amekuwa anahakikisha kwamba familia yake inakuwa inafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii, kwamba kila mtu ambaye anamzunguka atengeneze mkwanja mwingi kupitia jina lake, kwa sababu mwamba ni msanii ambaye amekuwa na fan base kubwa, na naamini chupa hili litakuwa ni chupa kali sana. Na nimejaribu kupitia maoni ya mashabiki kaza wa kaza kwenye mitandao ya kijamii na hasa kwenye zile official page za label WCB Wasafi, nikianzia kwenye page yao official label, lakini pia kwenye zile page za mashabiki wakubwa. By the way, nimeona kwamba ni jambo kubwa ambalo wao wamefurahishwa nalo la Diamondplatnumz kuweza kumshirikisha Tiffah. Bana, kaeni mkao wa kula, kwa sababu game hiyo muziki wa Bongo Flava kwa mwaka huu 2020 design fulani imechangamka, kwa sababu wasanii Kaza kaza wamekuwa wanaachia mawe juu ya mawe. Tumeona mtu kama Rayvanny siku ya juzi beza amerelease ngoma yake mpya aliyomshirikisha mwanadada Zuchu kutokea pale Usafini. Lakini pia tuna ngoma Nandy featuring Alikiba, na this time ni mzigo wa moto upo mjini na watu wanaofuatilia. Lakini pia tuna ngoma nyingi za wasanii ambazo zimetoka kwa mwaka huu wa 2020. So Diamond Platnumz anatuhakikishia kwamba yeye anakuja kufunga mwaka, ukizingatia umwamba kama nilivyokuambia ni wa moto sio kitoto, kwa sababu Diamond Platnumz miongoni mwa wasanii ambao wana fan base kubwa, lakini pia wana nguvu, na kama nilivyokuambia ngoma hata kama kamshirikisha mtoto inaenda kuwa ngoma kubwa sana. Haijalishi kwamba Tiffah atakuwa na uwezo gani wa kuimba au uwezo wake wa kuimba uko vipi, lakini ukimshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz katika ngoma yako, bila shaka ngoma hiyo itakuwa ni kubwa sana. Ngoja nipitie maoni ya mashabiki wale watatu. Kwanza wanazungumzia vipi kuhusiana na ujio wa ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz featuring Tiffah. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Dangote One, anasema kwamba bana, mimi naisubiria ngoma hiyo kwa kiu kubwa sana, kwa sababu naamini mzigo utakuwa wa moto sana. Bana, huyu anaitwa Rajabu Platnumz, bana, yeye anadai ya kwamba bana Diamond Platnumz, we ngoma yoyote unavyokuwa umemshirikisha mtu lazima ngoma iwe kali sana. Nachoamini ni kwamba Tiffah atakufunika. Umwamba anadai ya kwamba TiffahDangote atamfunika baba yake Diamond Platnumz, au sio? Bana, huyu anaitwa Diamond One, bana, yeye anasema kwamba bana, kolabo hiyo naisubiria kwa hamu, ukizingatia ni muda mrefu hujaachia ngoma, so naamini ngoma hii itakuja kutukosha ile kinoma noma. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Lobby Platnumz, bana, yeye anasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo mimi nakupendea we Diamond ni zile ambavyo umehakikisha kwamba familia yako inakuwa entertain na kwamba inakuwa inafuatiliwa na kila mtu, lakini pia kila mtu anayekuzunguka basi wewe umefanya jitihada kuhakikisha kwamba anatengeneza mkwanja mrefu kupitia jina lako. So mtu mzima Tiffah umehakikisha kwamba unamleta kwenye industry ya muziki nchini Tanzania, ni jambo kubwa sana. Bana, yeye anampongeza Diamond by the way kwa kumshirikisha Tiffah rasmi kwenye swala nzima la muziki, ukizingatia Tiffah kama nilivyokuambia ni mtoto mdogo ambaye ana fan base kubwa kulinganisha na watoto wa mastamba wanapatikana kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia East Africa na barani Afrika, kwa sababu ukizungumzia watoto ambao wana fan base kubwa kwa sasa mitandaoni hapa barani Afrika, uweza cha kumtaja mtoto Diamond Platnumz maarufu kama TiffahDangote. Lakini pia huyu anaitwa Selemani bana Matias, anasema kwamba naamini kabisa ngoma hiyo itakuwa kali sana. Sasa maoni ya mashabiki wengi by the way wamekuwa wanaamini kwamba ngoma hii ambayo itaenda kutoka vile soon ya Diamond Platnumz featuring Tiffah itakuwa ni ngoma kali sana.